Ikiwa ni Septemba 10, 2025, ni siku pekee ambayo Msimbazi anatambulisha viungo vyake na ni siku pekee ya Simba Day. Leo hii nipo wilaya ya Kibondo. Usizani kwamba ni kwa Mkapa tu ndo kuna shangwe. Hata huku kuna wengi wenye shangwe. Nipo kwenye moja ya tawi la hapa Kibondo mjini. Wao wenyewe watatueleza ni tawi linapatikana wapi na wao ni akina nani. Hasa tukianza na blaza, unakufahamu kama nani?
Mi naitwa kwa jina naitwa William Balavungo Dismas aka Boneli. Napatikana katika kijiji cha Tobagondozi, wilaya ya Kibondo, makazi tuseme labda ni kata ya Misezero, kijiji cha Tobagondozi. Tunapatikana hapa. Tawi letu lipo Mizenzemo Center. Ndo tulipo sasa.
Blaza hapa.
Kwa jina naitwa Fadhili Mtama. Mimi mwenyewe ni mwana Simba damu damu. Leo tupo hapa kusherehekea Simba Day. Nadhani mambo yako yameenda vizuri.
Blaza huko.
Sawa sawa. Mi kwa majina naitwa Gilbert Laurent Luzira aka Baba Gift, nikipatikana pande za Tobagondozi Kibondo. Mimi ni mwenyekiti wa tawi la Tobagondozi hapa Center Mizenzemo.
Kama nilivyokuambia, sio Benjamin Mkapa tu ambapo kuna shangwe linaendelea la Simba Day. Ni sehemu yoyote, na siku zote wanasema pale ambapo kuna Simba au kuna wanasimba hata kama wawili, vibe linakuwa kubwa zaidi. Tungependa kujua mwenyekiti, wazo la kutengeneza sherehe hii mkiwa nyumbani, manake ipresenti badala ya kwenda kwa Mkapa mkajiorganize lilitokea wapi?
Hii ilitokea kulingana na uongozi tuliokuwa tumeupanga, safu nzima ya uongozi, kwa sababu sisi hii ni sherehe kama ya tatu hivi tunayo hapa. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa sababu umbali unakuwepo kutoka hapa Kibondo kwenda mpaka Dar es Salaam, tukaona kwamba baadhi ya watu wengine uchumi unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo tukachukulia kwamba ni bora tujikusanye sisi kama vijana wapenzi wa Simba Sports Club tuweze kuungana ili sherehe inapokuwa hapa Tobagondozi Kibondo, ili tuungane na wenzetu wanapokuwa pale Dar es Salaam uwanja wa Mkapa.
Nikiangalia mitandaoni au nikifikiria mitandaoni, wengi wanasema uzi umekuwa mgumu, umeisha haraka, ila naona kwa hapa wengi uzi umejaa. Ilikuwa vipi mpaka ukaweza wanachama wako wote kupata jezi?
Sawa, kiukweli naweza nikazungumzia kwamba ilikuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu walipotangaza tu kwamba uzi umetoka wa Simba Sport Club, baadhi ya watu tumeanza kufuatilia, na hususan nikitoa mfano kama mimi, imekuwa ni changamoto sana kuipata jezi yangu. Unaona, kwa hiyo tulipofanikisha swala hilo la kwamba jezi zimeshatambulishwa na ziko mikoani, baadhi ya watu tumeagiza kutoka Katoro na wengine tukapata humu. Kwa hiyo furaha imekuwa sana, uzi umekuwa vizuri, uko hot sana. Wana Simba, mashabiki wote tumeufurahia kwa ujumla pamoja kabisa.
Nikiendelea kuangaza na kuendelea na interview hii, ningependa blaza hapa ulitinga miwani ikiashiria hasa kwamba wapinzani wajipange haswa. Tukitathmini hapa wamesema kwamba sherehe zishafanyika zaidi ya tatu.
Naam,
Je, sherehe hii na hizo zilizopita zimegusa kiasi gani au zimekuwa ukubwa gani hii ya siku ya leo?
niko mitaa tu Bagondozi huko. Kuna issue moja nafanya natoka kama baada ya dakika 10 hivi au dakika 5.
Sherehe ya siku ya leo ni kubwa kuliko msimu uliopita. Maana sherehe ya msimu huu kwanza ina wachezaji wakubwa ambao wanaenda kutuletea ushindi wa ligi ya mabingwa Afrika kwa mara ya kwanza hapa Tanzania.
Ah, hapo sasa itakuwa changamoto hapo.
Ukiendelea pia, wakati nafunga safari na kuja kutafuta tawi hili, niliambiwa kule wamemwangusha ng'ombe, na nikiangalia ni kiasi gani ambacho walijipanga.
Maximum na dakika 10. Dakika 10. Ah.
Je, tukienda kwenye michango iliwakosti kiasi gani kuwaambia blaza hapa?
Tukienda kuangalia kwenye michango, lakini niseme kwamba watu wote ambao tulikuwa tukiambatana nao, kwa kweli nishukuru sana wana Simba wote kwa ujumla, kila mmoja aliweza kujitoa kikwetu kwa Tuseme kwamba Simba wamekuwa ni watu wa kujitoa sana. Tukiachana na michango, watu wamejitoa hata kwa nguvu zao wenyewe. Tumekuwa na mambo mbalimbali kwenye wiki ya Simba Day, tumefanya kazi nyingi hususan kwa ajili ya kuifikia jamii moja kwa moja. Pamoja na leo ndio kilele cha Simba Day. Lakini kwa ujumla ni washukuru sana wana Simba wote wa tawi la Mizenzemo, maeneo ya Kibondo, Twabagondozi. Kwa ujumla ni washukuru sana kwa sababu wamekuwa wakijitoa sana kwa ujumla. Kwa hiyo tumekuwa tukipambana nao na wao wamekuwa wakishuka mkono. Kwa hiyo ni washukuru sana katika jambo hilo sana.
Mtazamaji wa Wamkoa Media, hizi ni shangwe za wanasimba ambao wanapatikana hapa Mizezemo. Na blaza, labda mtazamaji wangu anaweza akawa anaangalia au ni mkazi wa hapa hapa Kibondo, anatamani kujiunga na tawi hili, anatakiwa afate procedure zipi?
Asante sana. Procedure ambazo natamani kuzifuata ni kuonana na viongozi ambao wapo katika tawi hili la Mizenzemo. Mimi ndio katibu mtendaji wa tawi hili la Twabagondozi Mizenzemo. Anaweza katuona kwa ajili ya kuungana nasi. Lakini licha na kufanya sherehe hii, tuna mambo mengi tunayofanya. Tuna mambo mengi kadha wa kadha ya kufikia jamii, kusaidiana sisi kwa sisi. Kwa hiyo ni vitu vingi tunavifanya kwa ajili ya kutengeneza umoja. Maana nani, tuseme labda ngao yetu ama tuseme neno letu la ujumla ni nguvu moja. Nini maana nguvu moja? Ni kuwa pamoja, tushirikiane kwa mambo mengi. Kwa hiyo kwa ujumla tuseme kwamba aonane na viongozi. Kuna mwenyekiti wetu yuko hapa. Mwenyekiti wetu yuko hapa, nadhani unaweza kumuona. Pamoja na hapo mimi hapa nipo kama nipo katibu mtendaji, lakini tuna wajumbe mbalimbali ambao wapo hapa kwa ajili ya kujumuika nasi. Kwa hiyo aonane na moja anatupa, atawapa mwongozo wa kuwa pamoja na kikundi hiki. Asante sana.
Umegusia upande kwamba wiki nzima shughuli za kijamii mmeshiriki sana. Mtazamaji wangu angependa kujua moja au shughuli hata mbili au tatu ambazo mmeshiriki na mmefika.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tumekuwa tukishirikiana na kusema kufanya kazi za mikono, hususani mmoja wapo tumekuwa tukifanya usafi katika zahanati yetu ya kijiji. Tumeenda pale tumefanya usafi, tumefagia, tumedeki kila maeneo, hata eneo ambalo labda sema vyumba vya wagonjwa vya kumsikia na eneo mbali kadha wa kadha. Kwa hiyo kwa ujumla tumekuwa tukifanya kazi hizo kwa sababu tayari neno letu ni kufikia, tuwafikie wanajamii, tuungane na jamii nzima. Ndio leo tumekuja kwa ajili ya kufanya sherehe baada ya kuwa pamoja wiki nzima.
Mtazamaji wa Wamkoa Media, bila shaka unajua kwamba Simba wametambulisha inaitwa Ubaya Season 2, yani Ubaya Ubwela Season 2. Tungependa kujua kutoka kwako Mr. Miwani, hii Ubaya Season 2 itawaumiza vipi watani au wapinzani?
Ubaya season 2 hii inaleta kwamba inamaanisha kwamba Simba ya msimu huu sio kama Simba iliyopita. Simba ya msimu huu ni balaa. Simba ya msimu huu ni ndio mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania.
Mtazamaji wa Wamkoa Media, kama unavyoona, sio tu kwamba wamefanya sherehe kwa kutulia, mbele kuna skrini ya TV wanaendelea kuangalia matukio. Mwenyekiti, tungependa kujua performance ambazo zishafanyika mpaka sasa zina ukubwa kiasi gani hasa ukilinganisha na zile ambazo zimepita za Simba Day ya 2024?
Kiukweli naweza nikasema kwamba mimi mwenyewe nikiwa naangalia hapa kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi tulipofikia, naona changamoto zipo nyingi sana na wachezaji wanajituma vizuri sana. Kwa kweli ukiangalia na sherehe iliyopita, msimu uliopita tukilinganisha na sasa hivi, inaonekana kweli ubaya kweli wamejipanga vizuri na wachezaji wako kitimamu zaidi. Tusubirie hapa tutapata vitu vingi sana endapo tutaenda pamoja na wao. Ila kikubwa ni kwamba sherehe zinaenda vizuri sana na Mungu anatujalia, wachezaji naona wanaendelea kuwa vizuri sana. Tutategemea matunda mazuri sana.
Siku zote katibu ndo mtu pekee ambaye anatunza kumbukumbu zote za tawi, hasa hapa tunazungumzia tawi la Simba Day. Tungependa kujua mwenye katibu, takwimu ya watu ambao wamejisajili ipo kiasi gani, na pia kwa kumalizia zaidi kwako wewe, mtu akihitaji kujiunga anatakiwa akupate kwa njia gani, au kuna namba ambayo anakipiga anaweza akakupata?
Asante sana ndugu mtangazaji, niseme kwamba tangia tumekuwa tukianza labda tulivyoanza tawi letu la Mizenzemo tulikuwa watu wachache sana, tulikuwa takriban watu 30, lakini mpaka sasa tangia msimu uliopita miwili ya nyuma mpaka sasa tuko takriban wanachama zaidi ya 100. Kwa watu ambao wataendelea wana shida ya kujiunga ili wawe na sisi, namba yangu tu ni nyepesi sana, ni 0742 200 488, yani 0742 200 488 ni namba yangu, anaweza kanitafuta kwa ajili ya kumpa mwongozo sahihi kwa ajili ya kuungana nasi kwa ajili ya mambo mengine ama kushirikiana na jamii kwa pamoja.
Kuvaa miwani tinted huwa inamaanisha kwamba ni mtu kazamilia. Sasa kwako ningependa kujua kuna Kante, kuna Conte. Hawa watu kuna mmoja anasema amemuingiza chaka mwenzake. Unaweza ukaizungumzia vipi hii?
Huyo wa Yanga ameingia chaka.
Na huyu wa kwako vipi? Kwa sababu inasemekana kwamba wewe ulipeleka ofa, baada ya kupeleka ofa ukatuma taarifa, yani zikazagaa. Alivyosikia mtani akaenda direct akapeleka pesa. Wewe ulipeleka maneno, akapeleka pesa, ndo akawa ameingia chaka. Hii ndo ile ubaya ilikuwa inaendelea au unaizungumziaje zaidi?
Huo ndo ubaya season 2.
Mtazamaji wa Wamkoa Media, kwa kumalizia, mwenyekiti anaweza akawa na jambo lolote la kutoa au neno la kutoa kwa wanasimba wenzake wa matawi mengine, au pia na kwa kumalizia zaidi atupe ushirikiano yeye na matawi mengine huwa uko vipi?
Kiufupi naweza nikasema kwamba yani kwa mashabiki wenzangu hapa waliopo hapa, kikubwa napenda kuwashukuru sana kwa sapoti yenu ambayo mmeionyesha. Ni vitu vingi ambavyo tulikuwa tumevipanga kwa kweli, ila mimi mwenyewe nilikuwa siamini kama tungeweza kufanikisha, ila kwa mipango ya Mungu tumeungana pamoja na mashabiki wenzangu, tumefanikisha vizuri na sherehe zinaenda vizuri na Mungu anaendelea kutujalia mambo mbalimbali. Nikizungumzia kwa watu wengine, vikundi mbalimbali, matawi mbalimbali, tunao ushirikiano mzuri pamoja nao. Endapo mtu akihitaji kujiunga, anatokea sehemu nyingine na kuja upande wetu, tunampokea vizuri kama kawaida. Sisi hatuna jamu na watu wote ule, tunaendelea kufuata taratibu zote zinazoendelea, na endapo mtu akihitaji kujiunga hamna shida, sisi tunampokea na namba zishatajwa hapo kutoka kwa katibu. Asante sana.
Hili lilikuwa shangwe kutoka kwenye tawi la hapa Mizenzemo, wilaya ya Kibondo. Ulikuwa nami Eliazari Matozi na hii ni Wamkoa Media. Usisahau ku turn off notification, kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingi za kimichezo. Asante.